Talanta Africa Show na John Pazia.
Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu na njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakataa, na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Yelelele, bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa.
Oh yes.
Talanta Africa Show na John Pazia.
Bana, tumpigie makofi Obby Alpha in the building. Safi sana, safi sana.
Amen.
Vitu vitatu ambavyo ungependa kumshukuru Mungu kwenye maisha yako, yani vitu vitatu vikubwa toka umezaliwa mpaka umri ambao umefikia sasa hivi.
Kwanza kabisa shalom wapendwa wangu wote mnaosikiliza na wapendwa wangu wote mnaonifuatilia, mnaonifahamu, hata wale ambao hamnifahamu. Kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa mimi kupata kibali kufanyika baraka masikioni kwa mtu mmoja anayesikiliza siku hii ya leo, na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya Upendo Media kwa sapoti kubwa sana, ni kubwa sana sana.
Yeah.
Kitu ambacho ninapenda ni mshukuru Mungu au ninajivunia zaidi kwa Mungu kwenye maisha yangu, cha kwanza kabisa ni kuruhusu mimi kuwepo duniani, kuwa hai mpaka sasa hivi, kwa sababu ninaamini ana kusudi na maisha yangu na ana kusudi na maisha ya watu wengine kutokana na kile alichokiweka kwangu. Kwa hiyo kitu cha pili ninamshukuru kwa karama aliyonipatia. Ninamshukuru sana kwa sababu pengine angeweza kumpa mtu mwingine hii karama ya uimbaji, kwa sababu watu tuko wengi, lakini aliruhusu hiyo karama iniangukie mimi, kwa sababu kwetu siwezi nikasema kuna historia ya mwimbaji au mtu labda ambaye alikuwa anafahamika au amepiga step fulani.
Yeah.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameruhusu mimi angalau nionyeshe angalau hata njia kidogo kwenye familia yetu au kwenye ukoo wetu. Kitu cha tatu ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu walionizunguka, kwa sababu bila hao watu basi mimi pengine nisingegundua hiki kitu ambacho amekiweka Mungu ndani yangu, nisingegundua kusudi langu hapa maishani. Unaona, ninamshukuru Mungu kwa watu walionizunguka, ikiwemo ni pamoja na wewe my brother, wazazi wangu walionizaa, ndugu zangu wa karibu, unaona wale watu ambao ninaishi nao, watu ambao wamekuwa wakinipa comments kila siku, watu ambao wamekuwa wakinisaidia hata kusambaza hizi kazi, watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia kitu ambacho ninakifanya kwa ukaribu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hao watu, na kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wamenipa nguvu sana kuendelea kufanya hiki ninachoendelea kukifanya mpaka sasa hivi.
Okay.
Amen.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya watu huwa wanamshukuru Mungu pale tu wanapokuwa wamefanikiwa jambo, lakini pale wanapokuwa wanapitia wakati mgumu, baadhi yao huwa wanalalamika?
Nadhani ni kwa sababu ya maumivu. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda maumivu. Mtu yeyote ambaye anapitia suffocation huwa hawi kwenye hali nzuri hata kiakili. Unaona? Ni kama vile maumivu ni kama njaa, yani tuseme unapozidi kuwa na njaa mwili unazidi kuwa dhaifu.
Yeah.
Unapozidi kuwa na njaa mwili unazidi kuwa dhaifu. Kwa hiyo unapozidi kupitia maumivu ndo imani yako inazidi kupungua hivyo hivyo, kwa hivi Mungu mbona mimi ninamuomba kila siku alafu afanye, unazidi kupungua. Na unajua shetani huwa anapenda sana kushikilia hapo kwenye maumivu, kwa sababu anajua ndani ya maumivu ndo watu wengi wanatoka kwenye makusudi yao. Ndani ya maumivu ndo watu wengi wanaacha zile njia ambazo walipaswa waziendee na kuenda kufuata njia zingine ambazo sio Mungu ambazo amezipanga kwenye maisha yao. Kwa hiyo shetani huwa anasogea karibu zaidi hapo kwenye maumivu. Na pia kwenye furaha ikizidi pia shetani hapo hapo pia anasogea. Lakini ningependa nirudi kwenye swali, umesema ni kwa nini watu wengi wanapenda kushukuru pale tu kitu kizuri kinapokuja. Ni kwa sababu kitu kizuri kinaleta furaha. Kitu kizuri ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni wewe, ni rahisi zaidi wewe kusema asante Mungu. Unaona? Na ni rahisi zaidi wewe kumlaumu Mungu.
Unaona, hata kama kitu kibaya kilisababishwa kwa sababu ya uzembe wako, ni rahisi zaidi wewe kumlaumu Mungu.
Yeah.
Kwa Mungu, kama ulijua hichi kitu nikifanya kitatokea hivi, kwa nini usingeruhusu hata nipate basi tatizo la kufanya mimi nisifanye hicho kitu?
Mm.
Unaona, nipate labda dharura au ni labda mtu tuseme kwa mfano labda amepata ajali kubwa, unaona, ambayo labda alikuwa anasafiri kwenda mkoa fulani kwenda kufanya kitu ambacho pengine kilikuwa hata hakimuhusishi Mungu au kilikuwa hakileti impact yoyote nzuri kwenye mlango wa Mungu.
Mhm. Yeah. Mm.
Akaja labda akapata ajali ambayo ikamsababishia akapoteza labda viungo vyake. Atarudi kumlaumu Mungu kuwa kwa nini labda ukuruhusu hata nikose nauli ya mimi kuenda huko mahali.
Mm.
Kwa hiyo kitu kizuri huwa watu wengi tunakuwa inakuwa ni ngumu kushukuru kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza, yani maumivu siku zote huwa hayafurahishi. Na kitu chochote ambacho kinaleta shukurani ni kitu yani ambacho kina attract zaidi mtu kusema asante ni kitu kizuri. Yani mtu akikutendea ubaya, asante inakuwaga ni mbali sana.
Yeah.
Ile lawama ndio inakuwa karibu zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo shukurani ya mtu huwa inakujaga pale tu ambapo anapata kitu cha kumletea amani, cha kumletea furaha na nini. Kwa nadhani hiyo ni sababu kubwa.
Okay. Majina yako kamili kwenye certificate yako ya nini?
Kitambulisho cha NIDA.
Kitambulisho cha NIDA ama cheti cha kuzaliwa, unaitwa nani?
Ni Obby Alimwene Mwalupogo.
Ah.
Alimwene Mwalupogo, ndio.
Wanyakyusa.
Okay.
Hii Alpha ilikuja kwa sababu hilo ni jina langu pia. Yaani wakati ninazaliwa nilikuwa ninaitwa Alpha, lakini baadaye ninapoenda kuandikishwa shuleni nikaandikishwa ili jina langu lingine la Obby.
Mhm.
Oh.
Kwa hiyo nilipokuwa ninaimba nikaona kwa sababu nilikuwa ninaona hili limekaa vizuri zaidi.
Mhm. Yeah.
Yote ni majina yangu na hakuna ubaya wowote.
Mhm.
Ndio.
Nini kilikusukuma ukaenda kushiriki Bongo Star Search ukiwa Mbeya?
Bongo Star Search nikiwa Mbeya nilishiriki nikiwa ninatamani niwafikie watu wengi zaidi. Unaona, kwa mfano kwenye familia kama ya kwetu sisi hapa, hakuna yule mtu wa kusema labda akupe hata shilingi 2000 kwa hii hapa, nenda basi ukifika studio hii utanunua hata chakula.
Mm.
Kulikuwa hamna mtu wa hivyo. Unaona, kwa sababu ndo kama nilivyokuambia, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuanza kuimba kwenye familia yetu, na mimi ndo nilikuwa nadhani mimi ndo nilikuwa nimepewa huo mzigo wa kuanzisha hicho kitu kwenye familia yetu, kwa sababu kati ya ndugu zangu wote watano mimi tu peke yangu ndo nilikuwa sijapitia, sijakuwa msumbufu sana, naweza nikasema nilikuwa ni kama mpole sana au mzembe sana.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa nikajikuta nimejawa na kiu ya kutaka kumtumikia Mungu kwenye hii njia ya uimbaji, alafu sijui ni wapi pa kuanzia, sina mtu wa kunisupport, sina mtu wa kuniambia ni support. Na ili mtu aniamini inatakiwa niwe kwenye sehemu fulani, unaona, niwe nimepiga hatua fulani, mtu wa kunisupport, unaona, ili familia waweze hata kukwambia basi chukua hii hapa 10,000 nenda ka record.
Mm.
Natakiwa uone umerecord, alafu katika kurekodi kwako kimetokea kitu gani kwenye maisha yako positively.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Nikaenda kushiriki kwa lengo la mimi kuonekana sasa na watu.
Mm.
Pengine anaweza kujitokeza mtu akaona kuwa ninajua ninaweza nikaimba, akataka ni support, alafu sasa nimwambie vision yangu. Kwa mimi vision yangu ninatamani niwe shahidi wa pendo la Kristo duniani. Unaona, lengo langu mimi ni kutamani watu wengi zaidi wamjue Mungu na nini.
Mm.
Pengine anaweza kanisupport kwa sababu nimeshaonyesha kuwa ninaweza nikaimba, ninaweza nikafanya hiki. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa lengo langu kubwa. Nilikuwa ninatamani zaidi nikaonekane. Sikuwa na imani kwenye kushinda pesa, na sikuwa na imani kwa labda naweza nikafika mbali sana, ila nilikuwa ninatamani, unaona, hata kwenye familia kulikuwa na watu ambao walikuwa na wachache ambao walikuwa wanaweza labda nikamuita bro wangu huyu na huyu na huyu, akaweza akachanga hata ikafika hiyo 50,000 nikarekod, lakini walikuwa hawafanyi hivyo kwa sababu walikuwa hawana imani na hicho kitu, unaona.
Mm. Okay. Mm.
Na mimi nilikuwa, wenyewe walikuwa wanapenda mimi nifanye bongo flavor, unaona, kwa nikiimba gospel wanasema ah, mbona unaimba vizuri sana, unaweza kaimba tu vizuri kama Diamond au kama nani kama nani, unaona, na unaweza ukatengeneza maisha na nini, unaona, yani wenyewe walikuwa wamefikiria huko kwenye upande wa business, lakini mimi niliona kiu yangu haipo zaidi huko.
Mm-hmm. Ah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikaenda kushiriki ili tu nipate watu kidogo wa kuniona na nini. Na ninamshukuru Mungu nilipotoka pale sikushinda, lakini kuna watu sikutoka hata mkoani, lakini kuna mtu nilikutana naye ambaye alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Mm. Yeah.
Hakuwa na hela, lakini aliweza kuni encourage nisikate tamaa. Hata safari yangu ya kuja huku Dar es Salaam Naweza nikasema na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walichangia mimi kupata imani ya kuja huku Dar es Salaam.
Mm.
Kwa sababu nilipomwambia natamani niende Dar, kwa sababu Dar es Salaam ningekuwa Mbeya sasa hivi nisingeweza hata kufika hapa Upendo FM.
Mm. Mm-hmm.
Unaona, hiyo ndio ilikuwa target yangu. Kwa nikienda Dar es Salaam ninaweza nikapata platform watu wakaniona kwa urahisi zaidi. TV nyingi kubwa zipo Dar es Salaam, radio nyingi kubwa zipo Dar es Salaam, radio za mikoani hazisikiki mikoa mingine.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ile ndio ilikuwa lengo langu. Kwa hiyo yule mtu alihusika kwa namna kubwa sana kwenye safari yangu mimi ya kuja huku Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya BSS ya Mbeya, kwa sababu ilinipatia pia watu ambao walikuwa ni chachu zaidi ya mimi kufika hata hapa nilipo.
Okay.
Ndio.
Ni mwimbaji gani wa Bongo Flava ambaye unatamani kufanya naye collab?
Waimbaji wa Bongo Flava kwa maana ya hao wanaoimba secular.
Mm.
Bado sijafikiria.
Kabisa.
Sijafikiria kabisa.
Hakuna hata mmoja ambaye umefikiria.
Hapana.
Hauna hiyo.
Hapana, sijafikiria bado.
Nini kimekusukuma kufanya gospel? Ndugu zako walikuwa wanakuambia kwa sauti yako unaweza kuimba secular.
Kilicho ni Ndio.
Wewe ukaamua kustick na gospel.
Kwa sababu ndugu zangu wengi walikuwa hawajaokoka. Unaona?
Mm.
Ndugu zangu wengi walikuwa hawajaokoka, alafu nilikuwa ninaona maisha yao. Nilikuwa ninaona faida ya wao kutokuokoka haipo.
Mm.
Alafu nikaona hebu kwanza mimi nibadilishe mtazamo wangu. Unaona?
Okay.
Nibadilishe mtazamo wangu. Kama ndugu zangu hawajaokoka, unaona kama kuna mjomba wangu alikuwa hajaokoka, alilewa alafu akagongwa na gari.
Mm-mm.
Unaona, akagongwa na gari kwa sababu alikuwa amelewa njiani, yani hawezi akatulia hivi straight.
Mm.
Kwa katika kutembea akaja akapata hiyo ajali. Unaona, na kuna ndugu yangu mwingine naye pia alilewa akasababisha vurugu, naye ana kilema yani mpaka hivi sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa nina vipo vitu vingi vingi, lakini hivi ni vichache tu ambavyo mtu wa kawaida anaweza akaelewa kwa kunisikiliza.
I see. Mm-hmm.
Mimi nikaona hebu kwanza tu niamue nimtumikie Mungu, alafu faida mimi nitakuja niipate mbele tu. Ninajua Mungu kuna watu atawainua kutokana na kile ambacho mimi ninakifanya, kwa sababu kama yeye ameruhusu mimi karama ya uimbaji ije ndani yangu, basi ninaamini kuna watu wengi zaidi ataenda kuwaokoa kupitia maisha yangu. Kwa hiyo hataruhusu maisha yangu kuwa mabaya ili mimi niwe ushuhuda wake.
Mm. Yeah.
Unaona, lengo langu mimi lilikuwa ni watu wakaone ukuu wa Mungu. Na kwenye kuona ukuu wa Mungu ni Mungu aweze akaruhusu mimi niwe kwenye hali mbaya, niaibike, nifanye nini?
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi ninachojivunia ni kuwa niko na Mungu na nini.
Yeah.
Sasa watu hawawezi wakaniamini mimi kweli kama nina muabudu huyu Mungu wa kweli, na Mungu anaweza akafanya alafu asifanye kwenye maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kusababisha watu wajue ule uzuri wa Mungu, kwa sababu mara yangu ya kwanza kwenda kuimba kanisani, ile nadhani ndio ilikuwa ni kama vile mbegu Mungu alikuwa ameiweka ndani yangu, kwa sababu nilikuwa ninaona kila siku wanaimba, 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 nilikuwa sijawahi kuimba.
Oh. Mm. Mm.
Siku nilipoenda kuimba kanisani mara ya kwanza ndio siku ambayo mimi nilienda kununuliwa nguo mpya pea 4 kwa wakati mmoja, kitu ambacho nilikuwa sijawahi kufanyiwa kwenye maisha yangu yote.
Oh.
Kwa hiyo zile nguo hadi leo siji kuzisahau, kwa sababu naweza nikasema ile ilikuwa ni mbegu Mungu ananionyesha kuwa ukinitumikia mimi kuna faida.
Mm. Mm.
Nilipokuwa mara ya kwanza huku nyuma shuleni nilikuwa ninaimba, unajua katika kupita pita mashuleni na nini, kuna wale walimu wanakuwaga wakorofi, natunga nyimbo za kuwaponda kwenye talent shows na nini, natunga nyimbo za matusi, wanafunzi wanapenda, wanafanya nini, lakini nilikuwa sipati kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku yangu ya kwanza kwenda kuimba kanisani nilinunuliwa nguo mpya pea 4.
Watu walikutunza.
Yaani ukiachana tu na ile ya watu kunitunza, nilinunuliwa na mtu tu mwingine pea 4 za nguo.
Mm. Ah. Okay.
Kipindi hicho nilikuwa niko na miaka kama 14, 15 hivi.
Mm.
Siji kuisahau ile siku. Yaani zile nguo nadhani zilikuwa ni mbegu tosha. Yaani kuanzia pale nikaanza kuwa na kiu kuwa kumbe ndio maana watu wanamtumikia Mungu kwa nguvu.
Mm-hmm.
Kumbe Mungu anaweza kafanya vitu ambavyo hata wewe ulikuwa hata haujavipanga.
Mm.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni mbegu tu ambayo Mungu ameipanda.
Yeah.
Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kusababisha tu watu wamjue huyu Mungu ambaye alinifanyia mimi kipindi kile na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vitu ambavyo mimi ninaweza nikavishuhudia kwa ni ushuhuda kwenye maisha yangu.
Mm-hmm. Mm. Okay. Ukitoa kuimba, ukitoa uimbaji ambao unaufanya sasa hivi, ni kipaji gani kingine ambacho kimejificha wewe unakijua lakini sisi hatukifahamu na leo ungependa kutueleza?
Ndio. Nadhani ni imani.
Imani ni kipaji tosha sana, kwa sababu
Kivipi?
unajua kuna ni watu wachache sana ambao wanaweza waka take risk, unaona, kwa sababu ya imani walizonazo. Mimi ni mtu ambaye nikiwa na shauku ya kufanya kitu na nikawa na amani ya kukifanya, basi nakuwa na imani kuwa ninaweza nikakifanya hata kama siko kwenye mazingira mazuri ya kukifanya. Naona sasa hivi nimeweza kufika, tuzungumzie vitu sasa ambavyo watu wanaviona. Nimeweza kufika Upendo Media, ni kwa sababu nilichukua imani ya mimi kutoka Mbeya. Nilikuwa na imani yani ambayo mtu wa kawaida nilikuwa ninatoka Mbeya ninakuja Dar es Salaam, alafu sijui ninakuja wapi, ninakuja kufanya nini na nitachukua muda gani. Kuna bro tu ambaye nilikuwa ninafanya naye kazi, alikuwa anaitwa Johnson.
Yeah.
Huyo ndo aliniruhusu nikakae kwake kwa muda mfupi, yeye alikuwa anakaribia kuoa. Unaona? Kwa hiyo ile imani tu ya mimi kutoka Mbeya kuja huku, na huku nikiwa ninatoka Mbeya watu wananiambia kuna wenzio alienda, unamwona fulani alienda amerudi, huyo hapa. Yaani alivyoenda alienda akiwa vizuri, alafu alivyorudi amerudi akiwa vibaya zaidi ya hata ya vile watu walikuwa wanafikiria.
That's it.
Unaona? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakija huku Dar es Salaam wakirudi kule shuhuda ni mbaya. Mimi nikaamua katika hayo mazingira nikaamua kuchukua risk ya kuja huku Dar es Salaam. Unaona? Kwa hiyo ile ilikuwa ni nadhani imani ni kipaji ambacho mimi naweza nikajivunia. Na sidhani kama ni kipaji, najua Mungu tu ana lengo na hii imani aliyoruhusu mimi niwe nayo, kwa sababu hata kuna siku ni vitu vingi sana huwa ninavifanya.
Okay.
Hata kuna siku hata mama yangu akanipigia simu akanambia hiyo imani yako, yani Mungu wako mimi ninamtamani sana. Yani ninatamani niwe na Mungu ambaye wewe unamtumikia, ni kwa sababu ya vitu ambavyo mimi huwa ninavifanya.
Oh.
Ninafanyaga kitu mtu anaweza asidhanie kama kinaweza kikatokea, lakini kinakuja kinatokea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hii.
Okay. Tuko na Obby Alpha in the building hapa 107.7 Upendo FM Radio Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa John Pazia. Ukiwa na swali utamuuliza kupitia namba yetu ya simu ya 0786636677. Nipatie akapela ya Kaa Nami.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nilipeke kaa nami. Ee Yesu, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nilipeke kaa nami Baba yangu we, kaa nami, kaa nami Mungu wangu we, kaa nami, kaa nami Bwana Yesu, kaa nami Baba we,
Yesu Kaa Nami, usiniache.
kaa nami.
Alright. Alright. Anaitwa Obby Alpha, nataka tukausikilize wimbo unaitwa Kaa Nami, then maswali yako nitakuja kuyauliza hapa live kupitia namba ya simu ya 0786636677. Kaa Nami. Anaitwa Obby Alpha live kupitia Talanta Africa Show. Welcome back everybody. Mmoja ametuandikia anasema hongera sana, kumbe ni wa kwake. I like this song so much. Mungu ambariki sana, sina cha kukupa ila Yesu Kristo pekee atosha kwa kila kitu. Amen. Eli kutoka Chalambe Chalambe pale.
Amen, amen.
Bwana, hongera sana kwa wimbo mzuri, Mungu akubariki, azidi kukuza huduma yako ya uimbaji kaka Obby. By Elizabeth kutoka Gongo la Mboto.
Talanta Africa Show
Amen, amen. Mungu
Kaka, Mungu
na John Pazia.
akubariki sana.
akubariki sana na Mungu akupandishe viwango vya juu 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 zaidi. Hiyo audio ni kali sana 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 sana.
Amen.
So keep it up, Obby Alpha, utafika mbali, utafika mbali sana sana sana.
Amen, amen.
Jambo gani ambalo ungependa kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Jambo ambalo ningependa kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuendelea tu kudumisha hii amani iliyopo, kwa sababu katika amani ndo kuna kila kitu. Katika amani ndo vitu vingi vya maendeleo vinaendelea kutendeka. Kwa hiyo watu waweze wakamwabudu Mungu vizuri pia katika shida au katika sehemu ambayo haina amani. Kwa hiyo katika amani kuna kila kitu. Mimi ningependa tu Kuwashauri au kuwaomba kuwa waendelee kuidumisha hii amani iliyopo ili watu tuendelee kumwabudu Mungu vizuri. Tusimwabudu Mungu kwa sababu ya matatizo, tumwabudu Mungu katika hali zetu za utimamu wa akili na utimamu wa mwili. Kwa hiyo waendelee tu kudumisha hii amani iliyopo.
Okay. Sasa kuna lugha tano za upendo, na ya kwanza ni maneno yenye kufariji na kutia hamasa, words of affirmation. Ya pili, kuwa na muda mzuri, quality time. Ya tatu ni kupokea zawadi, receiving gifts. Ya nne ni kusaidia katika mambo mbalimbali, act of services. Alafu ya tano, kuguswa kimwili, physical touch. Yako ni ipi?
Nadhani hiyo ya kwanza ni nzuri zaidi.
Ya kwako wewe mwenyewe unavyojitambua.
Ninavyojitambua ya kwanza nadhani itakuwa ni nzuri zaidi.
Maneno ya kufariji na kutia hamasa.
Kabisa kabisa.
Tell us about this.
Unajua katika maneno ndo kila kitu kinaumbwa hapo. Kwenye maneno mengi ndo vitu vinaanzishwa. Ndio maana hata ukiwa na imani usipokuwa na tendo linaanzia kwenye kinywa chako mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho ninaweza mimi nikawa na shauku zaidi kwa mtu, sio yule mtu ambaye ananipa kitu, ni yule mtu ambaye atajaziliza imani yangu kwa maneno yake mazuri. Unaona, kama mimi ninatamani nifanye kitu, basi mtu ambaye atanishauri ni jinsi gani ninaweza nikakifanya hicho kitu, ataniambia kuwa kwenye hichi kitu mimi nilipitia changamoto hii na hii na hii, au kina changamoto hii na hii, lakini ukitaka kuzivuka hizo changamoto, basi mimi ningependa nikushauri ufanye hivi na hivi na hivi. Unaona, mtu anakutia hamasa ya kufanya kitu. Ni kama vile kwenye wokovu.
Yeah.
Unaona, mtu akaniambia kuwa unajua katika wokovu kuna maneno mengi sana watu wanayasema. Pengine katika wokovu, kwa sababu watu umeshaokoka, kuna baadhi ya vitu watatamani wasione unavifanya. Kama kumdai mtu hela yako ambayo umempa ni hela yako, alafu umdai kwa kumpeleka labda kituoni, watu hawatotamani ufanye.
Yeah.
Lakini wewe una shauku ya kumtumikia Mungu na unatamani vile vile katika kumtumikia Mungu uendelee kulifanya kusudi la Mungu kwa kumtolea sadaka maybe, au yani kufanya vile vitu physical activities ambazo zinaonekana, na kuna mtu ambaye anakukwamisha. Kuna yule mtu ambaye anaweza akakushauri vizuri jinsi ya kudeal na hawa watu, na kuna yule mtu ambaye anaweza asikushauri vizuri jinsi ya kudeal na, au akaanza kukwambia kwa kwenye lile kanisa unajua watu wanasemana sana, wanafanya hivi na hivi, alafu unamfahamu yule mchungaji alitoka na fulani na fulani, imani ya kwako tu mwenyewe inaanza kupungua kwa kumbe hata walokole nao wanafanya hivi. Anakuambia unaona, kwa mfano lile kanisa unamfahamu fulani fulani alikuwa anatoka na jirani yangu hapa, sijui alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi, alafu juzi nilimkuta yule mchungaji wa pale basi sijui alikuwa anafanya hivi. Yani unaona inakuvunja hata moyo wewe kuendelea kuwa na imani na watu wa Mungu.
Yeah.
Lakini katika maneno ndo vitu vingi vinatengenezwa. Kwa hiyo ninapenda aina ya kwanza ya upendo kwa sababu kwenye maneno ndo vitu physical vinatokea. Mtu akitaka kujenga nyumba ni lazima atamke kwa ninatamani nijenge nyumba. Unaona? Hapo kwenye neno ndo shetani huwa anakuja, na hapo kwenye neno ndo Mungu huwa anakuja. Kwa hiyo vipi kama maneno mengi mabaya ndo akawa yanakuja kwako? Vinywa vya watu huwa vinaumba. Kwa hiyo na kinywa chako mwenyewe huwa kinaumba.
Yeah.
Ninaweza nimtamkie mtu maneno mazuri na baadaye akaja akatokea. Unaona, naweza nikamtamkia mtu maneno mabaya na baadaye akaja akatokea, kutokana na vile tu ambavyo yeye atakuwa amehusika kwenye hiyo hali ya mimi kumtamkia hayo maneno.
Yeah. Okay.
Ndio.
Biashara gani ambayo huwezi kufanya kwenye maisha yako?
Biashara ambayo siwezi kuifanya ni kuuza madawa ya kulevya, kuuza, nadhani niseme sijui mihadarati inaitwa, ndio.
Bangi.
Vitu kama hivyo siwezi nikafanya.
Okay. Unadhani kwa nini baadhi ya vijana ambao kuna kijana saizi anakusikiliza hapa na yeye ametumbukia kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, kama ni binti anajiuza ama mtu amekata tamaa, yani kuna kijana amekuwa na addiction ambao anapambana kutoka hapo, lakini anashindwa kutoka hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama mwinjilisti kupitia uimbaji, message yako ni ipi kwake?
Kitu cha kwanza kabisa ninapenda nimpe mtazamo mpya huyu mtu. Mtazamo wenyewe ni wa kumshukuru Mungu. Unaona, Mshukuru Mungu kutokana na hiyo hali ulionayo, kwa sababu Mungu ameruhusu upitie hapo. Anatamani kutokana na hicho kuna vitu ujifunze, kuna vitu ubadilike kwenye maisha yako. Kwa sababu wewe umepitia hapo, watoto wako basi hawatopitia hapo. Unaona? Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa sababu amekuruhusu wewe kwanza uwe ni chanzo cha kujua hayo mabaya na machungu ya hicho ulichokipitia.
Mm.
Cha kwanza hicho.
Mhm.
Mshukuru Mungu kutokana na hiyo hali. Alafu kitu cha pili, inatakiwa uwe na muda mzuri wa kukaa peke yako na kutafakari na Mungu. Unajua vitu ambavyo vinafanya watu wengi zaidi tuingie kwenye kutumia madawa na nini na nini kwa sababu ya watu waliotuzunguka. Maneno ambayo wanayasema, unaona. Mimi kuna kipindi nilipokuwa shuleni nilitaka niingie kwenye hayo makundi kwa sababu ya watu wengi niliokuwa nao.
Mm.
Watu wengi walikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa ninaimba tu zile manyimbo nyimbo yale ya kuhamasisha, mara migomo, mara nini, ila nilikuwa sio msumbufu.
Mm.
Kwa hiyo nikiimba ninawatungia watu, wanaenda wanaimba na nini nyimbo kama hivyo. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa sipo kwenye hayo makundi.
Mm.
Baadaye ndo wakaja kuwa watu wangu wa karibu zaidi. Nikiwa na shida nikienda nikimwambia inakuwa rahisi zaidi kunisaidia, wakawa ni watu wangu wa karibu.
Okay.
Unaona, wale watu walikuwa wanatumia hivyo vitu, mabangi, nini, sigara, pombe.
Mm.
Unaona, kutokana na vile walivyokuwa wanasema kuwa bangi, unajua ukivuta bangi unaweza ukawa unasoma vizuri zaidi darasani.
Mm.
Yale maneno anayoongea mimi yakaanza kuniingia kwa au nianze kuvuta bangi.
Mm.
Inawezekana kwa sababu kuna watu kama watatu hivi ambao walikuwa ni marafiki zangu, walikuwa wanazitumia alafu walikuwa vizuri sana darasani.
Mm.
Yale maneno yakaanza kuniingia kwa
Ukaona hii ni nzuri.
au ndo maana wanafanya vizuri.
Mm.
Wanakuambia yani mimi nisipovuta siwezi kusoma. Alafu mimi hapo na suffocate kusoma hivi kawaida. Unaona? Nikaanza kufikiria kuwa why should I struggle myself? Yani nijihangaishe vipi wakati kumbe kuna njia rahisi zaidi ya kutaka kusoma.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa napata muda wa kukaa peke yangu, lakini baadaye nilipokuwa ninapata muda mzuri wa kukaa mwenyewe na kumtafakari Mungu, kwa Mungu hapa nifanye nini kwenye hii hali, nakuja kugundua kuwa hivi vitu vyote ni vya mpito.
Mm.
Vipi sasa nikaja nikafaulu, alafu baadaye nikaanza kuteseka yani nimekuja nimepata kazi vizuri, alafu baadaye naanza kuteseka kujitibia mwenyewe kutokana na hivi vitu ambavyo nilikuwa ninavifanya.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikapata majibu kuwa muda mwingi inatakiwa utumie kukaa peke yako wewe na Mungu. Fanya vitu vyako, kutana na watu, lakini muda mwingi sana utumie zaidi kukaa peke yako na Mungu. Kwa hiyo hata mtu mmoja ambaye yuko addicted, ninamshauri muda mwingi sana pia atumie kukaa yeye na Mungu, atafakari kuhusu maisha yake, itakuwaje kutokana na hiyo hali aliyopo, yani atavukaje kwenye hiyo hali aliyopo.
Mm.
Na pia kuna watu wale wa ushauri wa saikolojia wale pia watafute.
Mm. Yeah.
Unaona, wapo watu ambao wale washauri wanakuwaga wanataka kiasi fulani cha pesa. Kuna mtu ambaye hana hicho kiasi cha pesa, basi tumia huo muda pia kwenda kanisani.
Mm.
Nenda kanisani, muelezee mchungaji, muelezee au shemasi fulani wa kanisa hali uliopo, unaona, alafu umwambie ile kiu ya wewe kutaka kutoka kwenye hiyo hali ni jinsi gani imekuathiri, ili pia yeye ajue ni jinsi gani ya kuweza kukushauri. Wakristo tuna upendo na ninaamini kabisa kutokana na situation ukamuelezea vizuri, basi anaweza kukusaidia ni jinsi gani ya kutoka kwenye hiyo hali. Pia kuna sober houses hizi na nini.
Mm.
Watu waga wanaogopa kwenda kwa sababu unakaa kule ndani unaacha shughuli zako kufanya na nini na nini. Kwa hiyo kuna namna nzuri ambayo wanaweza wakakushauri ukatoka kwenye hiyo hali uliopo.
Mm. Ukikutana na message ya binti amekuandikia either DM ama normal text au WhatsApp, na anakwambia bana Obby, mimi ninakukubali sana na nilikuwa kwenye maombi, nimeomba, nimekuwa kwenye maombi, Bwana amesema na mimi kwamba ninaweza kuibeba hiyo huduma yako na kuhakikisha kwamba wewe unafika mbali, unakuwa mtu mkuu.
Ndio.
Yani moja kwa moja ni kwamba anafunguka moyo wake, amejiachia pale kwamba una kitu, utafika mbali, na mimi ndio mama mjengo ambaye anaweza kuibeba hiyo huduma yako katika maombi.
Ndio. Ndio.
Naomba unikubali tuweze kuwa pamoja baadaye. Majibu yako yatakuwa ni yapi?
Majibu yangu ni kuwa aendelee kuomba zaidi ili na mimi nipate muda mzuri wa kuomba zaidi.
Mm.
Unajua tunapozidi kuomba wote tunazidi, mwisho wa siku tutajikuta tu tumebaki mimi na wewe basi.
Yale Mungu ambayo ameyataka basi yatatimia.
Mm.
Lakini hizo message zimekuwa ni nyingi sana, nadhani kwa sababu tu ya upendo wa watu. Mimi ninawashukuru sana hao watu.
Mm. Yeah.
Ninawashukuru sana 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 kwa sababu wananifanya hata mimi nipate sababu pia ya kuendelea kumuomba Mungu na
Mm. Kwa wakina dada wanatuma sana hizo message.
kina dada wapo, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yao kwa sababu ninawashukuru kwa upendo wao.
Mm. Yeah.
Mtu aweze akakuotea vizuri kama hana nia njema na wewe.
Mm.
Unaona watu ambao wanakuotea vizuri ni wale watu ambao wana nia njema na nia ya dhati sana na wewe.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hao watu. Wapo wanatuma, na hata normal text hizi, achana tu na huko DM na nini.
Mm. Yeah.
Unakuta mtu labda yuko na namba yako na nini, au mwingine yuko na namba yako mnaendelea kuwasiliana, siku labda sijui
Mm. Akamkaje?
akamkaje, sijui waga wanakuaga wanafikiria nini ila anaanza kukuambia the way wewe ulivyo, the way anakufikiria.
Mm. Eh. Aye. Eh.
Unaona? Yaani kuna namna fulani mtazamo wake anaanza kukupa wa wewe jinsi ulivyo.
Yeah.
Na mimi nadhani pia kitu ambacho kinachangia ni kuwa mtu akiniona tu hivi anaona ni mtu sijui mpole, ni kama mpole sijui natia huruma, ya ipoje.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo huwa wanakuwa na hiyo perception. Kwa hiyo mimi ninamshukuru tu Mungu kwa ajili yao.
Mm.
Ninachozidi kuwaomba ni kuwa wazidi tu kutusupport, wazidi kutupenda, na kama Mungu amekuonyesha basi mimi ninaendelea kuomba pia.
Yeah.
Ninaendelea kuomba.
Mm.
Kwa hiyo kama ni wewe basi ni lazima tu utakuwa wewe.
Wimbo gani wa muziki wa Injili ambao sio wa kwako, ukiusikia yani unakuwa kwenye mood nzuri sana?
Nyimbo ni nyingi sana.
Mmoja
Wimbo mmoja nikisema hapo kwenye wimbo mmoja ambao sio wa kwangu.
sio wa kwako, yani ukiusikia yani unakufanya unakuwa kwenye good mood
Mudi nzuri ya kuomba, mudi nzuri ya
yoyote tu, lakini bado unakuwa tu uko fresh sana.
kuna wimbo mmoja nimeshirikishwa na niliuandika pia.
Mm-hmm.
Unaitwa Ndio Yako.
Come on, tupatie tu akapela yake exclusive.
Bado haujatoka. Unaitwa Ndio.
Amen. Ndiyo yako nayo iwe, utakalo lifanyike, yeah. Ah, Mungu wa wokovu wangu, ujuae afya ya mifupa yangu, Emmanuel, Emmanuel, uliyebeba aibu yangu na fedhea ukafa kwa ajili yangu, Emmanuel. Amen. Ndiyo yako nayo iwe, utakalo lifanyike Bwana. Amen. Hapana yako initie hofu, nisiende kinyume na wewe.
Ninaupenda sana huu wimbo kwa sababu nadhani ni maombi ya kila mtu.
Mm.
Ninatamani ile hapana ya Mungu initie hofu nisifanye kitu ambacho yeye atamani mimi nifanye. Kwa hiyo kama ni dhambi basi hapana yake akisema mwanangu sitaki ufanye hiki, basi hapana yake iniogopeshe, yani niwe na ule uoga wa kufanya hicho kitu, niwe na uoga wa kutoka nje ya mapenzi yake.
Yeah. Mm-hmm.
Alafu ndio yako nayo iwe, ninatamani kila ulilolipanga kwenye maisha yangu likatimie kama wewe ulivyolipanga.
Yeah. Mm-hmm.
Achana na zile struggle zangu.
Yeah.
Kama mimi ninahangaikia zaidi kufanya kazi na lengo lako wewe ni kufanya, lengo lako wewe kuniumba mimi ni kufanya huduma, basi iharibu hiyo kazi yenyewe. Natamani tu ile ndio yako nayo iwe, kwa sababu lengo langu ni kufika mbinguni siku moja. Lengo langu ni kukuona, lengo langu ni kuishi katika ile hali ya uzima na umilele pamoja na wewe. Kwa hiyo ninatamani ile ndio yako, ile shauku yako kwenye maisha yangu ikatimie. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo mimi huwa nina focus navyo, iwe ni biashara, iwe ni ndugu, iwe ni mahusiano, iwe ni nini, basi natamani kama sio kitu sahihi ambacho kitanifanya mimi nibaki kwenye njia yako, ukiondoe ili mimi nibaki tu kwenye njia yako.
Mm.
Kwa hiyo huo ni wimbo ambao ninaupenda sana.
Okay. Okay. Umeshirikishwa na nani?
Kuna my brother anaitwa Dani Mapesa.
Ah, okay. All right. Sawa.
Bana, tunamaliza hapa. Obby Alpha umeachia track mpya inaitwa Bora Kushukuru.
Ndio, ndio.
Nataka uongee na watu wa Mungu ambao wanakusikiliza sasa hivi. Huu wimbo unapatikana vipi na kwenye social media unapatikana vipi? Are you ready for an invitations pia?
Ndio, ndio, ndio.
Sema nao.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine tena. Kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Nina habari njema ya wimbo wetu mpya ambao unaitwa Bora Kushukuru. Kwa hiyo ninapenda niwakaribishie wasikilizaji wote wakasikilize wimbo huu. Ni bora ukamshukuru Mungu kwenye hiyo hali uliopo, kwa sababu hali ambazo watu wanazo wengine ambao wewe pengine haujawaona ni hali mbaya zaidi ya hiyo ya kwako. Kwa hiyo ni bora umshukuru Mungu kwenye hicho kitu alichokuruhusu wewe ukipate kuliko kile ambacho umekipoteza. Kwa hiyo wimbo unaitwa Bora Kushukuru, ni wimbo wa shukurani, na Mungu akubariki sana pale ambapo utaenda kubarikiwa na wimbo huu.
Alright, kwenye social media?
Kwenye social medias ninapatikana kwa jina hili moja tu la Obby Alpha, ikiwa ni pale YouTube. Wimbo tayari umeshatoka, ni video na audio tayari pia ilikuwa tayari ishatoka. Kwa hiyo kwenye digital platform zote kama Boomplay, Spotify, iTunes unapatikana huko. Kwa hiyo karibu kasikilize, kabarikiwe, share na watu wawili watatu. Pia Instagram ninapatikana kwa jina hilo moja tu la Obby Alpha, na Facebook na sehemu zingine zote zote zote.
Okay.
Pia kwa namna ya namba ya simu ni 0689619324, 0689619324. Na Mungu awabariki sana sana. Wimbo unaitwa Bora Kushukuru.
Alright. Nimalizie tu na message nikiondoka sijasoma hii message, huyu dada atajisikia vibaya sana. Anaitwa Happy, anasema kaka Obby, mimi ni mdogo wake mpendwa. Nimekusalimia. Masao. Thank you so much for coming, bro.
Mungu akubariki sana.
Keep it up, keep it up kabisa.
Amen, amen.
Nimefurahi kuona unakuwa step by step toka those days umekuja ombi langu ukiwa bado mdogo, but now unaenda mbali.
Ninamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya huu wimbo, kwa sababu mtu yote yule ambaye ataenda kusikiliza huu wimbo sidhani kama atabaki kama alivyo.
Yeah.
Unajua sijaongea vitu vingi sana, ila huu wimbo utaenda kuongea na wewe direct kabisa.
Alright.
Amen.
Mimi naitwa John Pazia, tukutane kwenye social media kama vile Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Threads na YouTube at John Pazia. Talanta Africa Show ni Monday to Friday saa 8 kamili mchana mpaka saa 11 kamili jioni. Bora Kushukuru